Basi mpendwa msikilizaji wa TaaBoraFm, karibu katika kipindi cha mwaka wa kiliturujia, na kama ndio leo unajiunga, basi kipindi chetu cha leo, mada yetu ni mwendelezo wa mada ya wiki jana juu ya sanamu na picha tulizonazo sisi Wakristo wa Katoliki katika kanisa au nyumbani. Na lengo la fundisho hili basi ni litusaidie katika maadhimisho yetu ya kiliturujia, lakini pia ibada zetu tunaposali mbele ya sanamu za Mama Bikira Maria, Mtakatifu Yosefu au watakatifu au picha tunazokuwa nazo kama ya Moyo Mtakatifu wa Yesu au picha ya huruma ya Mungu na picha zingine mbalimbali za watakatifu au zinazomwakilisha Mungu au nafsi ya Mungu. Basi tumependa kuendelea kurudia hii sehemu au kuendeleza kutokana na kwamba maswali yaliyoulizwa yalitufanya tuweze kumaliza mada hii. Basi tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoyo za waamini wako, watie mapendo yako. Peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi itageuka. Tuombe. E Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini ukiwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu, tunaomba tuongozwe na ile Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bikira Maria, kikao cha hekima, utuombee. Basi mpendwa msikilizaji, baada ya sala hiyo ni kwamba tumezungumzia juu ya sanamu na picha tulizonazo sisi Wakristo wa Katoliki, tukiwa tunalenga kusaidiana kwanza sisi wenyewe, lakini pia kujibu hojaji mbalimbali ambazo zinatutuhumu kwamba sisi Wakristo wa Katoliki tunaabudu sanamu. Na leo tarehe 18 mwezi wa kwanza, tukumbuke kwamba tupo katika juma la kuombea umoja wa Wakristo au juma la sala kwa ajili ya kuombea umoja wa Wakristo duniani, na hii inahusikana na Kanisa Katoliki na madhehebu mengine yote ya Kikristo. Kumbe tunapotoa mafundisho haya pia ni ujumbe kwamba wao ambao tunaamini pamoja juu ya Kristo Yesu wanapaswa kuelewa nini sisi tunachoadhimisha, nini tunachoishi na nini tunachofundisha na tunachokisimamia, ili pamoja basi tunaposema tunamwabudu Kristo tuheshimiane katika ile hali ya kidini na si tu kusema kama ambavyo nimeshasema hapo nyuma juu ya kupanda majukwani kueleza hivi au katika makanisa yao na kadhalika. Basi ule umoja uonekane katika kuheshimu ile imani, kile mtu anachokiadhimisha na kukiabudu. Na kama mtu ana swali basi amfate muhusika, na hiyo ndio umoja ule wa imani utaonekana kweli. Basi tuhuma hii imedondokea katika sehemu mbili kuu za maandiko matakatifu. Mpendwa msikilizaji, amri ya kukataza ibada kwa sanamu imewekwa wazi katika Biblia Takatifu. Tukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya 4 hadi ya 5, Mungu anasema hivi: usijifanyie sanamu ya miungu wa uongo au kinyago chochote kilicho mbinguni, katika nchi au majini chini ya dunia. Usisujudie wala kuitumikia, kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Lakini pia sheria hiyo hiyo inapatikana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 aya ya 8 hadi ya 9. Usijifanyie sanamu za miungu za kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu. Kumbe kutokana na vifungu hivyo vya maandiko matakatifu, waamini wa Kikatoliki tumekuwa tukituhumiwa, kushtakiwa na kushambuliwa na baadhi ya waamini wa madhehebu mengine ya Kikristo kwamba tunapingana na maagizo ya Mwenyezi Mungu yanayokataza ibada kwa sanamu. Sasa tuhuma hizo zinakuwa nzito zaidi hasa zinapohusishwa na ibada inayofanywa na waamini wa Katoliki siku ya Ijumaa Kuu kila mwaka. Kumbe basi, baada ya kusema hivyo, Ni vizuri tu niwakumbushe kwamba katika kipindi kilichopita tulianza kuangalia nini tofauti kati ya kuabudu na kuheshimu. Na tulisema kwamba kuabudu maana yake ni kuomba au kufanya ibada, na neno kuheshimu maana yake ni kutukuza, kustahi au kuogopa. Katika maana yake ya ndani, anayeabudiwa na mwenye haki ya kuabudiwa ni Mungu peke yake. Hakuna mtu, kiumbe wala kitu chochote kinachopaswa kuabudiwa na chenye haki ya kuabudiwa. Mtu, kiumbe au kitu hupewa heshima tu, tena ya kiwango maalum. Kwa mfano, Mama Bikira Maria, kwa sababu ya nafasi yake katika nafasi ya ukombozi, anapewa heshima ya juu kuliko watakatifu wengine. Mtakatifu Yosefu na pia watakatifu wengine hupewa heshima ya kadiri tu chini ya heshima ile anayopewa Bikira Maria au Mtakatifu Yosefu. Sasa sehemu ya pili tulizungumza kwa nini Mungu peke yake anastahili kuabudiwa, kwa sababu ndiyo muumba na ndiyo aliyetuumba sisi. Kumbe kiumbe kinapaswa kumwabudu muumba na kujiweka chini yake. Mfano mzuri tu ni kama vile mtoto anapaswa kumheshimu mzazi kwa sababu mzazi ndiye aliyemzaa mtoto. Mwanafunzi anapaswa kumheshimu mwalimu kwa sababu ndiye ambaye amemtengenezea mazingira ya kufikia huo uelewa, ya kufikia hiyo elimu alionayo. Sasa na sehemu ya tatu tukajiuliza mambo makuu na muhimu katika ibada ya sanamu ni yapi? Kumbe tukasema kwamba la kwanza, ili uweze kweli kuitwa wewe ni mwabudu sanamu, maana yake lazima uwe na nia kamili ya kuabudu sanamu inayohusika na uiangalie sanamu hiyo tu bila kuwa na wazo zaidi linalovuka hapo. Na pili, kuwepo na ibada ya dhati ya kuabudu sanamu. Sasa baada ya hapo tuliona pia je, binadamu tunahitaji sanamu au picha? Tukaja tukagundua kwamba kwa kweli katika maisha yetu ya kila siku haukwepi kuwa na kielelezo chochote kile ambacho kinakusaidia katika kuongeza tunasema tafakari au ufahamu au kutulia na kueleza mawazo yako, kwamba unapoiona picha unavuka zaidi ya kile unachokiona. Na tukasema kwamba tumeangalia katika shule za kindergarten, shule za awali, shule za pre-form 1, pale wale watoto wadogo kabisa wanapokuwa shuleni, mazingira yao ukiangalia majengo yao yamejaa vielelezo mbalimbali, picha nyingi. Lakini hata sisi tulio wakubwa, tulio watu wazima, katika maeneo mbalimbali tunafundishwa kwa vielelezo, na hii inasaidia kuelewa zaidi kuliko kama tu mtu angeeleza tu kwa nadharia tu bila kuonyesha picha yoyote au kitu chochote. Na ndio maana hata katika geography katika shule ya msingi na sekondari, lakini pia hata vyuo tunatumia atlas ili kuweza kuona ile ramani inapita wapi. Lakini mtu tu anakueleza tu kwamba ramani ya Tanzania iko hivi, utaijuaje? Utaigunduaje? Na hiyo inakusaidia kupata picha na kuzama zaidi katika hali ile ya uelewa. Sasa leo ninapenda sasa niendelee na sehemu hii inayosema ibada ya kweli ya sanamu inakuwaje? Mpendwa msikilizaji, ibada ya kweli ya sanamu sio rahisi hivyo kama baadhi ya watu wanavyodhani. Ibada ya kweli ya sanamu sio kitu cha mchezo mchezo kama baadhi ya watu wanavyofikiri na kusema. Ibada ya sanamu ni suala la kuabudu, na kuabudu sio suala la kuwa na kitu au kukiheshimu tu, bali ni kwenda zaidi mbali ya hapo. Hivyo kumiliki sanamu au picha mathalani majumbani au kanisani hakusemi lolote juu ya uwepo wa ibada ya sanamu kwa wale wanaohusika nazo. Kwa hiyo ikiwa watu hawazipi sanamu au picha hizo mahali pa Mungu wa kweli, basi hawana hatia yoyote. Na ndiyo maana tulizungumza juu ya picha tulizonazo au sanamu tulizonazo. Kwa mfano, tuna sanamu ya Baba wa Taifa hapa Tabora, pale karibu wanaita taasisi. Watu wanapopita basi wanapoiona ile sanamu wanamkumbuka Mwalimu Nyerere na yale yote ambayo aliyatenda. Lakini pia tulizungumza juu ya Mwenge wa Uhuru. Sisi kama taifa la Tanzania tuna Mwenge wa Uhuru ambao unazunguka nchi nzima katika kufungua miradi na kila mwaka unakuwa una ujumbe fulani. Sasa swali la kujiuliza, hivi ule mwenge ndio unatoa ule ujumbe au ni watu ambao wanaozunguka wakiuzungusha huo mwenge? Na je, wanapopigia saluti ule mwenge wanauheshimu kweli ule mwenge? Lakini pia tukazungumza juu ya bendera ya taifa. Sisi kama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mila na desturi yetu ambayo ni mila na desturi pia ya mataifa mbalimbali, ina bendera, na ile bendera inaposhushwa lazima upige saluti na usimame. Sasa unajiuliza, hivi ile bendera ambayo imetengenezwa kwa nguo labda inakuwa na rangi fulani, je, inamfanya huyo mtu asimame apige saluti? Je, anaheshimu ile nguo ambayo sisi tumetengeneza bendera? Lakini unakuta kwamba sio. Katika somo la uraia ambayo tumelisoma ni kwamba bendera au mwenge ni alama za taifa ambazo kwetu sisi ni kiwakilishi cha mamlaka ya nchi, ni mamlaka ya kiserikali. Kwa hiyo ni ile heshima inayopewa serikali kwamba serikali inazunguka ikiwakilishwa na mwenge. Serikali basi bendera inaposhushwa tunasema kwamba kadiri ya mafundisho zaidi ya ndani juu ya somo la uraia ni kwamba bendera inaposhushwa ni rais, inapopandishwa ni rais anaingia kwenye majukumu, mamlaka inaingia kwenye majukumu. Kwa hiyo kumbe katika hali ya kawaida tunajua kwamba anapopita mkuu wa nchi au kiongozi yoyote wa nchi huwa barabara zinakuwa safi, wote tunasimama pembeni, wanapita kwanza, baada ya hapo na sisi wengine ndio tunakuja kupita. Kwa hiyo sasa ukiangalia unajiuliza kwa nini tupoteze muda wote huu? Kwa nini tusipishane pishane tu hivyo? Lakini tunaelewa ile nafasi tunayowapa. Na kupandishwa kwa bendera ndio mfano huo kwamba unaposimama ni kama vile unampisha rais au mamlaka ya nchi ipite iende kufanya kazi. Na jioni hivyo hivyo saa 12 inaposhushwa kwamba majukumu yale ya msingi yamekamilika, sasa anarudi. Kwa hiyo lazima tena tuachie barabara safi. Kwa hiyo ni mamlaka ni mafundisho ambayo tulionayo kupitia mila na desturi yetu wana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika somo la uraia. Kwa hiyo kumbe sasa tukiuliza, je, hawa watu wanaabudu? Hawa watu wanaelewa wanachokifanya? Lakini pia katika maeneo yetu, ofisi zetu tuna picha za rais. Sasa kwa nini tuna picha ya rais? Au tuna picha ya wakubwa wetu? Sisi kama Wakatoliki tuna picha ya askofu katika ofisi zetu, katika taasisi zetu. Sasa kwa nini tuna hizi picha? Je, tunaziabudu? Lakini tunajua ni kiwakilishi, ni kutambua uwepo, ni kutambua kwamba huyu ni kiongozi wetu, lakini sio kwamba tunamwabudu. Kwa hiyo katika mazingira kama hayo ni muhimu basi tukatambua kwamba kumiliki sanamu au picha hizo na kuziheshimu tu sio tatizo. Tatizo ni pale ambapo tutakapoona huku mbele tunapozungumzia ibada ya sanamu ikoje na inapaswa kuweje kadiri ya maandiko matakatifu. Sasa sehemu inayofuata hii sehemu ya 7, swali tunalojiuliza hapa ni kwamba je, Mungu anachukia kila sanamu na picha? Mungu, ndugu zangu, wapendwa wasikilizaji, hachukii kila sanamu na picha. Hapa inafaa ieleweke kwamba Mungu alipopiga marufuku sanamu katika kitabu cha Kutoka hiyo sura 20 aya 3 hadi ya 5 na kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 5 aya 7 hadi ya 10, hakupiga marufuku kila sanamu. Yeye mwenyewe anaonyesha kwamba anazichukia sanamu zinazotengenezwa kusudi zichukue nafasi yake tu. Kama sanamu au picha hazihatarishi nafasi yake, hana maneno nazo. Hii inaweza tu nikawaleta katika mahusiano ya kawaida. Fikiri baba familia au mama familia anapokuja kugundua kwamba kama ni baba familia mke wake amechukuliwa na mtu na yule mtu amemfanya kuwa mke wake, nadhani atakasirika kwa sababu anasema huyu ameingilia nafasi yangu, ameingilia haki yangu. Hivyo hivyo mwanamke anapokuja kugundua kwamba mme wake labda amechukuliwa na mwanamke mwingine na anakaa kama tuseme ameingilia ule uhusiano wa hii familia wa hawa watu wawili, mtu anakasirika kwa sababu amechukua nafasi yake. Kwa hiyo huyu mtu anakasirika, huyu mtu anaumia. Kwa nini huyu mtu ananitendea hivi? Kwa nini ananivunjia haki yangu? Umeona? Ndio maana anakasirika. Lakini kama tu ni mahusiano ya kawaida, kwa sababu tunajua katika maisha tunakuwa tuna marafiki wa kike, wa kiume, na mimi labda kama mtu wa ndoa Anajua au fulani ni rafiki yake na fulani, mke wangu fulani ni rafiki yake, mume wangu fulani ni rafiki yake, au ya jinsia ya kike au ya kiume. Hiyo haina shida kwake. Lakini anapokujua kwamba ameingilia haki yake, ameingilia nafasi yake, hapo ndipo tatizo linapokuja. Na ndicho tunachokizungumza sasa, kwamba tunaposema kwa nini Mungu anachukia kila sanamu? Mungu achukii, ila anachukia pale anapoona sasa kwamba yani mimi naifanya ile sanamu kuwa Mungu. Tukumbuke kitabu cha Kutoka ile sura 32, Musa akiwa kule mlimani, hawa Waisraeli wanaanza kujiuliza Musa yuko wapi? Mbona anachelewa kuja? Labda amekufa, sisi hatujui. Wakamwambia Aroni. Aroni alivyoambiwa sasa tunafanya nini? Bora tutengeneze Mungu tuanze kumwabudu. Na hivyo akachukua sijui bangili, akachukua heleni, akachukua vitu vyote vyenye kito na nini, akatengeneza yule ndama, wakaanza kumwabudu. Mungu akakasirika, akamwambia Musa, angalia watu wako wananichukiza. Akashuka, na Musa alipofika akakuta kweli watu wanamwabudu sanamu, wanasema huyu ndiye Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, e Israeli. Musa alikasirika sana, uso wake ulikuwa unang'ara, akachukua zile mbao mbili za amri 10 akarusha kwenye ile sanamu, zilivyogusa ile sanamu ikawaka. Kwa hiyo kumbe pale ambapo tunapo chukua nafasi ya Mungu, kuifanya sanamu kuwa Mungu, hapo ndipo kosa linapoingia au picha. Lakini kinyume cha hapo hapana. Na ndio maana Mungu mwenyewe anamwambia Musa atengeneze sanamu mbili za makerubi, azibandike kwenye sanduku la agano, wakifunike kiti chake cha rehema. Hii ni Kutoka sura 25 aya 18 hadi ya 20, lakini pia waraka kwa Waebrania sura 9 aya ya 5. Kwa hiyo kumbe na pale Mungu alimwambia kabisa, hapo utakapokuwa umeshawatengeneza hao makerubi na umeshaandaa hilo sanduku la agano, hapo ndipo kitakapokuwa kiti cha rehema ndani ya hema ya kukutania, na mimi Mungu nitashuka na nitakutana na wewe hapo. Kwa hiyo unaona ile ni kiwakilishi cha uwepo wa Mungu, na kwamba Mungu alipenda katika mazingira hayo, pale ambapo kuna vitu vinavyomwakilisha yeye kadiri ya maelekezo yake, hakuwa na shida. Ndio maana aliweza kutokea katika hema la kukutania na Musa alizungumza naye, na baadaye alitoka akizungumza na wana wa Israeli. Lakini pia tukumbuke Mungu alimwagiza pia Musa atengeneze nyoka wa shaba kama dawa kwa wale ambao waling'atwa na nyoka wa moto kule jangwani. Tunasoma kitabu cha Hesabu sura ya 21 aya 4 hadi ya 9. Tukumbuke kwamba baada ya kuwa wametenda dhambi ya kuasi, dhambi ya kunungunika, Mungu akatuma nyoka wa moto wakawauma hawa Waisraeli, na baada ya kuwauma basi wakaumia na wengine walikufa na wakalalamika sana, wakamkimbilia Musa, wakamwambia Musa, tuombee msamaha kwa Mungu. Musa Mungu akamwambia tengeneza nyoka wa shaba, na akamweka kwenye muimo wa mti ambao alikuwa ameutengeneza, na alivyomweka juu, Mungu akamwambia yeyote ambaye atakuwa ameumwa na huyu nyoka akinyanyua uso wake na kumwangalia huyu nyoka huyu wa shaba atapona. Lakini swali, je, huyu nyoka ndio alimponya? Sasa ili muweze kuelewa ni vizuri tusome waraka samani, kitabu cha Hekima ya Sulemani ile sura ya 16 ambapo Sulemani ananukuu sehemu ya sura 21 kitabu cha Hesabu hiyo aya ya 4 hadi ya 9 akisema kwamba, naomba nisome kuanzia aya ya 5. Mradi hao walipojiliwa na ukali, nasoma kitabu cha Hekima Sulemani sura ya 16 aya 5 hadi ya 14. Mradi hao walipojiliwa na ukali utishao wa hayawani, yani nyoka, na kuwa katika kuangamizwa kwa kuumwa na nyoka, hata hivyo hasira yako haikudumu upeo. Mungu alikasirika, ni kweli, waliponungunika, ndipo anavyojibu anavyojaribu kutusaidia Sulemani, ila kwa kuwaonya walisumbuliwa kipindi wenye ishara ya wokovu. Kwa hiyo kumbe walionywa wakikumbushwa kwamba kuumwa kwao ni mfano wa dhambi iliyotendwa na Adamu, ni mfano wa dhambi ambayo inawatenga na Mwenyezi Mungu, na hivyo wanaumia, ni kama vile watu walio katika moto wa milele, kwamba wanapata maumivu, wanapata ule uchungu. Ndio maana inaitwa kwa ishara ya wokovu. Kumbe waliumia kwa muda, aliwaacha, lakini baadaye walivyoona tumekosa, Musa tunaomba tuombee msamaha. Na ndio maana Sulemani anaendelea anasema, ili kuwakumbusha maagizo ya sheria yako, Kwa kuwa yeye aliyeigeukia nyoka ya shaba aliokoka. Aliyeigeukia nyoka ya nini? Ya shaba aliokoka, aliyeiangalia, kadiri ya kitabu cha Hesabu sura 21 aya 4 hadi ya 9. Si kwa ajili ya hiyo iliyoonekana. Kwa hiyo kumbe sio ile shaba, ile nyoka ya shaba ndiyo iliyoponya. Anasema bali kwa ajili yako wewe uliye mkombozi wa wote. Naomba niishie hapo aya ya 7. Kwa hiyo mpendwa wa msikilizaji, unaona Sulemani anaweka vizuri kabisa, anatusaidia kuelewa hii sehemu ya kitabu cha Hesabu sura 21 aya 8 hadi ya 9 kwamba sio nyoka wa shaba ambaye aliponya, hapana, ni Mungu mwenyewe. Lakini ile lengo lilikuwa ni kuthibitisha kwamba yote atakayeinua anatambua ukuu wa Mungu, maagizo yake na nafasi yake, na kwa kumwangalia yule nyoka alipona. Lakini nyoka ilikuwa ni ishara, lakini na katika historia ya wokovu wetu mpaka tunakuja kukombolewa, tunajua maana yake ilikuwa nini. Yesu mwenyewe ananukuu katika Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 14 hadi ya 15. Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 14 hadi aya ya 15. Yesu ananukuu hii sehemu ya kitabu cha Hesabu sura 21 aya ya 4 hadi ya 9. Yesu anamwambia Nikodemo, haya ni mazungumzo, hii sura hapa inahusu mazungumzo na Nikodemo. Sasa hii aya ya 14 Yesu anamwambia Nikodemo, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa hiyo ile ilikuwa ni tunaweza tukasema kwa lugha nyepesi maandalizi ya kwamba watu waanze kuelewa hatua kwa hatua katika historia ya ukombozi kwamba baadaye atakuja Masia atakayetukomboa kwa namna hii, kwa maana kwamba atateswa na atanyanyuliwa, atagongomelewa au kupigiliwa msalabani, na yeyote atakayemwangalia atapona, na yeyote atakayemwamini atapona. Na ndio maana Yesu mwenyewe anasema katika ile sura ya kitabu Injili hiyo ya Yohane sura 12 32, nitakaponyanyuliwa juu nitawavuta wote kwangu. Na kumbuka neno la mwisho pale akida alipoona ukweli, alipomchoma ule ubavu, alisema hakika huyu alikuwa ni mwana wa Mungu, na kwa njia yake kwamba sisi tumeponywa, kama anavyosema Petro katika waraka wake wa kwanza. Basi ndugu zangu wapendwa wasikilizaji, Musa alitekeleza maagizo hayo ya Mwenyezi Mungu, naye alifurahia. Kwa maagizo hayo mawili ni dhahiri kwamba Mungu hachukii kila sanamu au picha. Mungu anachukizwa na sanamu zile ambazo zimekusudiwa kuchukua daraja la Mungu, daraja la umungu wake, maana ni yeye tu ndiye anayestahili kuabudiwa. Yule nyoka wa shaba alikuwa dawa kwa wale walioumwa na nyoka wa moto, nyoka wa kweli. Watu hao hawakumwabudu nyoka wa shaba, lakini walipona, sio kwa sababu ya nguvu zake, ila kwa nguvu za Mwokozi zilizokuwa nyuma yake. Kwa hiyo unaona hiyo sentensi, kwa nguvu za Mwokozi zilizokuwa nyuma yake. Ndio maana Sulemani amesema si kwa kile kilichoonekana, naomba muelewe, ila ni wewe uliye Mwokozi wa wote. Kama mtu akiitazama alama hiyo aliponywa, lakini kilichomponya sio hicho kitu kilichoonekana, bali wewe uliye Mwokozi wa watu wote. Sasa swali linalofuata, mpendwa msikilizaji, baada ya kusema hivyo, kuna ubaya gani au ubaya wa sanamu au picha uko wapi? Ubaya wa sanamu au picha upo katika kuzipa sanamu picha au daraja la Mungu. Hatari na ubaya wa sanamu au picha vimo katika kitendo cha binadamu kuzipa sanamu au picha hizo daraja la Mwenyezi Mungu. Kama sanamu au picha hazipewi daraja la Mungu, haziwi hatari na wala hazina ubaya wowote mbele ya Mungu. Kwa sababu hiyo basi, mtu anaweza kuwa na sanamu au picha ndani ya nyumba yake au kanisani, lakini bila kumkasirisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo katika hali nyingine, mara nyingi huwa napenda kutumia mifano ambayo tunayoishi katika maisha kila siku, iwe ni katika jamii, katika familia au katika serikali. Tunajua kwamba katika serikali mtu yeyote anapotaka kuchukua nafasi ya rais anaitwaje? Anaitwa mhaini. Mhaini maana yake ni kwamba wewe yani huoni nafasi ya huyu, Na kama labda unaona hafai, na ndio maana sasa unaamua kusema hata maneno ambayo labda yanamkashifu kiasi kwamba inaonekana ni kama hafai kile anachokifanya. Sasa katika mazingira kama haya, wewe unaitwa mhaini kwa sababu unataka kuchukua nafasi ya huyu ambaye amewekwa katika nafasi hiyo kadiri ya utaratibu ambao unaohusika, na ndio maana utakamatwa na unaweza ukafungwa hata kifungo cha maisha. Kwa hiyo kumbe mazingira hayo ndio yanayoleta hatari au shida. Lakini kwa mfano mtu anapoigiza kwamba yeye ni rais, mmeenda labda katika kuna michezo au siku ya muungano au siku ya uhuru kwa mfano nchi ya Tanzania, alafu mmoja anatokea anaigiza kama rais anajua kabisa huyu anaigiza, umeona? Kwa hiyo kumbe katika kuishi maisha ya kidini, ninaposali mbele ya sanamu, ninaposali mbele ya picha, kwamba najua kabisa ile picha kwanza sio Yesu. Ile picha sio Yesu, ile sanamu sio Yesu, ile sanamu ya Bikira Maria sio Mama Bikira Maria, ile sanamu ya Mtakatifu Yesu sio Mtakatifu Yosefu, ile sanamu ya Mtakatifu Andrea Mtume sio Mtakatifu Andrea Mtume. Ile nimeitengeneza basi mimi naposali, kwa sababu binadamu tumeumbwa hivyo. Na hii ni kwa sababu gani? Sisi ni mwili na roho. Kumbe kinachotufanya tutengeneze hii sehemu kama nilivyoeleza kipindi kilichopita, kwamba kwa kuwa tuna mwili na tuna roho, roho hatuioni, lakini wakati mwingine namna gani tuifikie roho? Ndio tunatumia vielelezo. Hali halisi tu ni kama vile ambavyo katika maisha yetu ya kila siku, kwa nini tunapiga picha? Kwa nini tunatunza kumbukumbu mbalimbali za picha? Mtu ambaye ulikuwa unampenda, mnaishi naye nyumbani, mwanafamilia, ukimkumbuka hauwezi kumfikia yeye moja kwa moja. Sasa inabidi ufanye nini? Inabidi uwe na picha yake ndio unaiangalia. Sasa unasema fulani hapa ilikuwa, siku ile tulikuwa tumeenda kanisani, hapa siku ile tulikuwa mnadani, hapa siku ile kulikuwa kuna sherehe fulani, hapa siku ile labda ilikuwa kwenye sherehe ya ndoa. Kwa hiyo unaona inakukumbusha, lakini unamkumbuka, unakumbuka matendo yake na yale ambayo mlikuwa mkishirikishana, lakini yeye hayupo pale, yupo katika fikra zako, yupo katika mawazo yako. Kwa hiyo kumbe hiki ni kitu ambacho sioni kama kuna ajabu. Lakini wakati mwingine nimeshawaambia shetani anaweza akatumia vitu vya kawaida ambavyo tunavielewa na sio vya ajabu, lakini akavifanya vya ajabu ili ionekane wewe kile unachokifanya sio sahihi. Kumbe wakati mwingine tusimruhusu shetani kuturudisha nyuma au kutufanya tusiishi vile tunavyopaswa kufanya katika maadhimisho yetu ya kiliturujia, katika maadhimisho yetu ya ibada mbalimbali tunazozifanya. Zaidi ya hayo, Mungu mwenyewe anajua, ndugu zangu wasikilizaji, fika kuwa sanamu au picha fulani imepewa daraja lake au sio. Kwa nini Mungu akasirike pale ambapo sanamu au picha haziingilii daraja na ukuu wake? Mungu hawi namna hiyo. Mungu wa kweli hawezi kukasirikia picha na sanamu ambazo zinaheshimiwa tu na wala haziabudiwi. Aidha, Mungu mwenye haki hawezi kumwadhibu na kumtupa jehanamu mtu ambaye anamiliki picha au sanamu duniani, lakini bila kuziabudu, yaani pasipo kuzipa daraja la Mungu. Biblia inatusaidia vizuri mno kuelewa juu ya sanamu, na ndiyo maana nimeshasoma baadhi ya hizo nukuu, lakini Biblia inatusaidia kuona kwamba mambo ambayo yanajumuisha kuabudu sanamu ni yapi? Ya kwanza kabisa, kwamba ili ujue huyu mtu kweli anaabudu sanamu na ndiyo maisha yake ya kila siku, moja ni kuzitolea sadaka za kuteketezwa. Ndicho alichokifanya Waisraeli. Kisoma Hosea sura ya 4 aya ya 13, walitolea nafaka na vyakula. Kitabu cha Wafalme cha pili sura ya 5 hadi ya 17. Kumbe kama una muda pitia, na ni vizuri uwe na Biblia yako. Mara nyingi nawasisitiza kuwa na Biblia ili unapopitia upate ukweli kuliko kuwa msikilizaji tu. Lakini namba mbili, kuzitolea ubani kwa heshima kamili. Na ndio maana ukiangalia katika azimisho sisi la misa, kama tunafanya azimisho la sherehe labda Mama Bikira Maria, sanamu ya Mama Bikira Maria inafukiziwa ubani, uvumba kwa mapembeo mawili, 1 2 1 2 1 2, maana yake mara sita. Lakini katika Altare pamoja na sanamu zinazomhusu moja kwa moja Yesu ni mara 9. Hii yote kudhihirisha kwamba ule utofauti kwanza, lakini pia kule kutolea ubani hazitolei moja kwa moja zenyewe kama zenyewe, lakini tunajua kwamba zinawakilishwa na nini na kwamba wao kama wao ni watakatifu kupitia nani, lakini sio sehemu ya maisha yetu kwamba kila siku ndiyo tunazifukizia, lakini ni zile siku maalumu tu katika ile heshima ambayo tunatoa. Lakini tatu, kuzimwagia matambiko, kama ambavyo watu wanapoendelea kutolea matambiko huko, wanapeleka nyama, wanapeleka sijui nini, wanapeleka kuku, ambayo Isaya sura 57 aya 6 inaeleza hivyo. Lakini kuzitolea zaka ya sehemu ya 10 ya mapato ya mwaka ya mazao ya mashambani, ambapo wanafanya wale wanaoabudu miungu. Lakini pia kuziandikia meza mbele yao, Isaya sura 65 aya 11. Kwa hiyo ukiangalia katika mazingira kama haya, sisi Wakatoliki hatufanyi hivyo kwa asilimia hiyo kwamba tunaabudu katika hali kamili. Haya yote yakichunguzwa kwa makini, utaona wazi kabisa kuna ibada ya kuabudu sanamu katika kanisa Katoliki. Kwa hiyo shutuma kwamba Wakatoliki wanaabudu sanamu sio za kweli, hazina msingi na ni uchochezi wa bure wenye lengo la kuleta mafarakano na magomvi. Jambo hilo ni dhahiri kwa sababu Wakatoliki hawana nia thabiti ya kuabudu sanamu wanapotoa heshima kwa sanamu au picha mbalimbali. Pili, matendo ya kiliturujia yanayofanywa na Wakatoliki katika kuheshimu sanamu hayalingani na matendo ya kiliturujia yanayofanywa na waabudu sanamu. Sisi tuna ishara na alama. Ishara zinatusaidia kuelewa, zinatusaidia kufika pale tunapotaka kumfikia Mwenyezi Mungu, na ndio maana nimeeleza yale mazingira yote ambapo kama nchi, kama elimu, madarasani unakuta kuna picha, watoto wadogo wanapojifunza kuna picha kama hizo. Basi mpendwa msikilizaji, kwa fundisho hili ni kubidiishe na ni kuimarishe kwa mwanga wa Roho Mtakatifu uweze kuona kwamba uko sahihi kama Mkristo Mkatoliki kile unachokifanya, au mtu yeyote kuwa na picha, kuwa na sanamu, maadam tu hazitengenezei mazingira ya kuchukua nafasi ya Mungu au haya mambo ambayo nimeyataja hapa ambayo yanaonyesha kabisa kwamba huyu mtu kweli anaabudu sanamu. Basi endelea kutegea redio yako TaaBoraFm kwa ufafanuzi zaidi. Tunaendelea kumalizia tukisema kwamba kwa tuhuma zote hizo ambazo sisi Wakristo wa Katoliki tunatwikwa, tunawekewa kichwani, ambazo kwa kweli hatuziishi, kwa sababu kuabudu sanamu maana yake ni kwamba mawazo, maneno, matendo na yote yale mnayoyatenda yaizunguke ile sanamu, na muda wote muwe hapo mkitenda, kama ni kufukiza ubani kama tulivyosema,